Hapo unapozungumzia kuondolewa kwa Dimitar Pantev kwenye kikosi cha Simba, basi unazungumzia moja kwa moja uongozi wa Simba na Dimitar Pantev. Kuna nini ambao uongozi wa Simba ulikiona kwa Dimitar Pantev? Je, ni makubaliano gani waliingia na Dimitar Pantev kipindi anaingia Simba Sport Club? Mimi naamini moja kwa moja makubaliano ambayo Dimitar Pantev aliingia na Simba Sport Club alipokuwa anaingia Simba. Mimi naamini Simba inaanza ligi kuu NBC Premier League, inaingia klabu bingwa barani Afrika, ilikuwa tayari na malengo. Simba Sport Club malengo yao kwenye klabu bingwa barani Afrika ilikuwa ni kufika nusu finali ambao hawajawahi kufika hata mara moja kwenye CAF Champions League. Lakini kunako NBC wamepoteza mataji takriban 4, kwa hiyo wanatamani kurudi kwenye NBC wachukue huo ubingwa. Sasa wanamchukua Dimitar Pantev kutoka kwenye kikosi cha Gaborone United. Naamini mipango yao mikubwa walimchukua Dimitar Pantev ili aivukishe Simba hatua makundi, lakini bado pia alikuwa na jukumu zito la kuivukisha Simba kwenye hatua robo finali ili ifikie malengo ambayo inayo. Lakini pia kwenye NBC Premier League mwendelezo ambao kila mshabiki wa Simba alikuwa anatamani ni kuona Simba ambayo inashinda kwenye kila mchezo wa NBC Premier League. Kwa hiyo uongozi wa Simba kumuondoa Dimitar Pantev, huenda kuna kitu amekiona kwamba Dimitar Pantev huenda asifikie yale malengo ambayo amewekeana na Simba Sport Club.
Unaweza kuzungumzia miongoni mwa mechi ambazo zilileta kigumizi kwa Dimitar Pantev ni mechi ya Simba na JKT ambayo alishinda kwa bao 2-0 kwa 1 ambapo alifanya comeback nafikiri.
Yeah.
Unafikiri mechi ile ilisababisha, ni miongoni mwa sababu ambazo zilisababisha Dimitar Pantev kuondoka?
Unajua moja kwa moja mashabiki wa Simba kitu ambacho muda mwingine hawakielewi kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya JKT Tanzania kwa miaka ya hivi karibuni. Simba Sport Club amekuwa ni mtu ambaye anapata matokeo kwa ufinyu sana na kwa ugumu sana. Mfano nakumbuka NBC msimu uliopita ambapo bwana mdogo Zuma ambaye sasa hivi ni golikipa wa Simba alikuwa pale golini kwenye kikosi cha JKT Tanzania. Na Simba ushindi waliopata walipata ushindi kwa goli la penalty ambayo mkwaju wa penalty alipiga Jean Charles Ahoua kwenye dakika za nyongeza. Sasa Dimitar Pantev kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania alianza na wachezaji ambao aliamini ya kwamba wataenda kubishana kwa sababu JKT Tanzania wana wachezaji ambao muda mwingi huwa wanatumia nguvu ndani ya uwanja. Kwa hiyo aliamua kuwachezesha baadhi ya wachezaji akiamini kuwa wataenda kubishana au kuenda kubishana na wachezaji wa JKT Tanzania kwenye swala la nguvu na baadaye waende kuamua mechi kimbinu. Dimitar Pantev anaingia na kikosi Simba paka anaenda half time hapo 0-0. Lakini baadaye namuona kocha wa JKT Tanzania anaingiza mchezaji, anamuingiza Edward Songo ambaye baada ya kuingia amegusa kama tachi mbili kama sio tatu, akaenda kuscore goal. Hapo ndipo Dimitar Pantev akaona ya kwamba mfumo wake dhidi ya mwalimu wa JKT Tanzania, maanake JKT Tanzania huenda mfumo wa Dimitar Pantev alioingia nao hawezi kubishana nao tena. Ndio maana Dimitar Pantev akaamua kuchagua kuingiza maingizo mapya ndani ya uwanja ikiwemo Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu ambaye hakucheza kwenye mechi ya JKT Tanzania, mashabiki wengi wa Simba walikuwa tayari walikuwa wamekubaliana na Elie Mpanzu kukaa benchi. Lakini baada ya matokeo Simba anaongozwa goli moja, mashabiki wakamkumbuka tena Elie Mpanzu. Kwa hiyo mashabiki ni watu ambao kuna muda unaweza ukawapa kile wanachohitaji, lakini kuna muda wasikipokee kile wanachohitaji kwa sababu ya matumizi husika ambacho ya kile ambacho kinaonekana ndani ya uwanja. Kwa hiyo Dimitar Pantev naamini kwenye ule mfumo alioingia nao kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania, yote ni kulingana na kwamba je, unapocheza na JKT Tanzania ni wachezaji wakubwa kama kina Hassan Dilunga pamoja na wachezaji wengine ambao walishawahi kucheza kwenye timu kubwa kama Simba na Yanga. Kwa hiyo mbinu ndo inaweza ikaamua mechi ndani ya uwanja na mchezaji mmoja mmoja ndio anaweza kaamua mechi, na ndio maana unamuona Elie Mpanzu baada ya kuingia alionekana ya kwamba ni mchezaji ambaye huenda alikuwa amefuliwa zaidi kimbinu akiwa benchi na Dimitar Pantev, na ndio maana Simba walienda kupata ushindi wa bao 2-1.
Umemzungumzia Elie Mpanzu. Elie Mpanzu msimu huu ameonekana kutokuwa bora kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Huenda kwa sababu zimepelekea Elie Mpanzu kuwa vile, aidha ni zile sakata ambazo zilionekana kwamba anahusishwa na Young Africans labda ndio huenda zilimtoa mchezoni.
Unajua miongoni mwa kitu ambacho huwa mashabiki wanaweza wakamfanyia mchezaji na akaonekana akawa sio mzuri ni kutokana na yale maneno ambayo anaweza akawa anakutana nayo mtaani. Elie Mpanzu Kibisawala kipindi anatoka AS Vita hakutoka moja kwa moja AS Vita Club. Kwanza alienda majaribio Ubelgiji, anakuja Simba alikuwa na mapumziko zaidi ya miezi takriban miezi kama 6, alikuwa hajacheza mpira wowote zaidi ya kufanya mazoezi kwenye kikosi cha Simba. Na mazoezi yenyewe alikuwa anayafanya, lakini alikuwa bado anapata muda wa mapumziko kwa sababu hakuwa mchezaji rasmi wa kikosi cha Simba. Anakuja kuingia kwenye kikosi cha Simba, Simba muda huo ilikuwa haina mchezaji ambaye kwenye upande wa wing ambaye alikuwa Kama yani ambaye alikuwa anamtarajia kwa muda ule, kwa sababu mchezaji aliyekuwa anaonekana ana ile performance ambayo washabiki wa Simba walikuwa wanaitegemea basi alikuwa ni Kibu Dennis Prosper. Ukimwangalia Joshua Mtale alipokuwa amesajiliwa na Simba, kila alichokuwa anakifanya ndani ya uwanja washabiki wa Simba walikuwa hawakielewi. Kwa hiyo kuna muda Elie Mpanzu baada ya kuingia kwenye kile kikosi alionekana bora kwa sababu wachezaji ambao kuna wengine waliokuwa wamesajiliwa kwenye eneo lile walikuwa hawafanyi kile ambacho walikuwa wameletwa kwenye ile eneo husika. Kwa hiyo Mpanzu anaingia kwenye kikosi moja kwa moja msimu uliopita, na msimu huu kuna kitu anakionyesha watu wanashindwa kukielewa. Ni kwa sababu kuna muda Simba ya msimu uliopita kwenye upande wa winga ya kulia na kushoto, kuna muda ilikuwa inahangaika kwa sababu Joshua Mutale Budo hakuwa kwenye ule ubora ambao watu walikuwa wanatarajia. Lakini msimu huu Simba Sport Club ina watu zaidi ya watano ambao wanaweza kumudu kucheza kwenye upande wa kulia na kushoto. Hapo namzungumzia bwana mdogo Morris Abraham, anaweza kucheza winga ya kulia na kushoto. Unamzungumzia Mohamed Bajaber ambaye kwenye mchezo uliopita siku za hivi karibuni kacheza na kapata goli. Naye ni mchezaji ambaye anamudu kucheza upande wa kulia na kushoto. Unamzungumzia mchezaji kama Kibu Dennis Prosper anaweza kucheza upande wa kulia na kushoto. Whatever utakapoamua kumtumia, hata pale kati ukimweka anasimama. Kwa hiyo Elie Mpanzu ukimwangalia, haya kingine pia unamwangalia Joshua Mutale Budo ambaye kwenye ile sakata la wachezaji ambao wanaweza kaachwa na Simba alikuwepo, lakini baadaye alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye ni pilipili inayowasha kwa muda ambao watu hawakutarajia. Kwa hiyo una Joshua Mutale Budo, una Morris Abrahamu, una Kibu Dennis Prosper, una wachezaji takriban kama watano. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala ili aonekane bora anatakiwa akifanye kile ambacho kinaweza kikawazidi wale wachezaji waliopo kwenye eneo husika.
Simba baada ya Dimitar Pantev, timu kaachiwa Suleiman Matola. Katoka Petro Atletico, katoka kwenye mechi za klabu bingwa mechi mbili ambazo ampoteza, karudi hapa akapewa timu, kaiongoza kwenye ligi kuu. Ushindi wa mabao matatu, unamwona wapi Suleiman Matola?
Kwanza Matola mpaka sasa hivi naamini kaachiwa timu mara mbili, na kila alipoachiwa timu ilionekana inacheza mpira tofauti na ule ambao wengi walikuwa wanautegemea. Fadlu Davids kipindi anaondoka aliacha Simba baada ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Gaborone United na kupata ushindi wa bao 1 ugenini Botswana. Alikuja akaondoka, anaingia akaachiwa Matola kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate ambayo kiuhalisia sawa ilikuwa inajitafuta kwa sababu kuna wachezaji baadhi ambao walikuwa hawajaruhusiwa kuingia kwenye mfumo wa timu wa Fountain Gate, lakini kocha Suleiman Matola kuna kitu ambacho aliwasurprise wana Simba ndani ya mechi husika. Mfano mechi ile tulikuwa watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji hatari na anaweza kaanza muda wowote. Wana Steven Desse Mukwala ambao msimu uliopita alimaliza na magoli 10 plus, yani magoli 11 ndani ya msimu mmoja. Kwa hiyo waliamini watu wengi kwamba anaweza akaanza Steven Desse Mukwala. Lakini kitu ambacho kiliwastaajabisha watu wengi, alianza na Selemani Mwalimu Gomez ambaye alianza kwenye eneo la striker, baadaye akaja akamuingiza Jonathan Sowah ambaye pia alipata goli kwenye huo mchezo husika. Kwa hiyo unaiona Simba ambayo ina wachezaji ambao kuna muda Suleiman Matola ni kama mwalimu ambaye anawaelewa sana wachezaji wa Simba kuliko walimu wengine ambao wanakuja. Mfano, siku za hivi karibuni Simba ilikuwa haimtumii sana bwana Yusuf Kagoma, lakini mchezo wa Mbeya City tumemwona Yusuf Kagoma akitumika kwenye eneo la kati. Japo eneo ambalo anacheza Yusuf Kagoma kuna wachezaji wengi ambao sana anabishana nao. Mfano, anabishana na Alassane Kante, lakini pia yupo Nabi Kamara kutoka Guinea kwenye eneo lile la kati. Uwepo wa Yusuf Kagoma kuna muda wa mashabiki wa Simba. Unajua mashabiki kuna muda kuna kitu huwa wanakihitaji kwenye mechi. Ukiacha mbinu za mwalimu, washabiki nao huwa kuna vitu huwa wanavihitaji kuviona ndani ya mechi. Mfano, mashabiki wengi kuna muda walikuwa wanamhitaji Kagoma ndani ya mechi, lakini Dimitar Pantev alikuwa mtumii kwa sababu ubora wake alikuwa ubora wake ni mdogo kuliko alionao Nabi Kamara pamoja na Alassane Kante. Kwa hiyo unamuona Selemani Matola ambaye kuna muda anajaribu kuwachezesha wachezaji ambao kuna muda ni surprise kwa upande wa Simba. Lakini Suleiman Matola kuna muda ana vitu ambavyo sasa kuna kitu ambacho mimi pia natamani kujifunza kwa Suleiman Matola. Ameachiwa Simba ikiwa inacheza kwenye NBC Premier League. Je, akiachiwa Simba ikiwa kwenye CAF Champions League atacheza vipi? Mfano, unamwona Nabi Kamara kwenye mchezo uliopita dhidi ya Stade de Malien alivyocheza kwenye eneo la kati. Unaona kabisa ubora wake unamzidi kabisa Yusuf Kagoma. Kwa sababu hata Yusuf Kagoma kwa siku za hivi karibuni aliondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa na akatumiwa bwana mdogo Kevin Nashon Naftali kwenye eneo la